Hello my people, ndio nimeingia kwa nyumba saa hii, na as I was on the way, this Madam OCS amekuwa akinipigia sana njiani, but singeshika kwa sababu kulikuwa na kelele na pia hiyo case ambayo nilikuwa nayo ya kwenda kupeleka those documents kwa nini, kwa ofisi ya mkubwa. So nimemalizana nayo nikafanya kazi zingine, so nikaamua ya kwamba niweze kurudi. So kurudi hivi, as I was even in the office there, Madam Regina amenipigia simu sana, amenipigia simu sana. I hope labda news ishamfikia ya kwamba OCS alipatikana akiwa hai, na mimi nashuku ya kwamba ilikuwa ni kazi yake na the boss wakitaka kuficha evidences ambazo walitaka kuficha. But I thank God ya kwamba huyo jamaa amepatikana akiwa hai na ninafurahi zaidi. So ameweza kunipigia by the way. So nikasema nikuje hapa. Mimi hata naona soon nikitoka hapa penye niko, because this place is very expensive my people, na inanipatia stress. Naona wengine wanasema nimekonda. Sijakonda vile, sijakonda vile, lakini ni kidogo tu, but najua kwamba mambo itakuwa sawa. Ni venye nimetokana hii issue ya Kiplagat imeniondokea, nafurahia sana, nafurahia sana. So my people, because I'm still skeptical into calling madam, lakini ni vizuri mtu ajue kila ambacho kinamngojea, si ndio? Kwa sababu wacha niwaambie, na inaweza assume nisiweze kumpigia ama nisiongee na yeye, lakini sijui kile ambacho kinaningojea. So kwa sababu alinipigia, mimi nataka tu nikaweze kumpigia my people, na tusikie jinsi ambavyo anavyosema tukiwa tunasikia sisi sote, kwa sababu saa hii life yangu penye iko, I want to put everything in public, ya kwamba hata wakati ambapo nitaenda, the public will come with the evidence, wakasema ya kwamba huyu Deno naye mwenye amempeleka ni huyu na huyu na huyu. Lakini siombei hilo. There's a good friend of mine anaitwa Betty, ananiambianga remain positive every time. Ananiambia wewe afisa, remain positive, hata kama mambo ni magumu, wewe jua kwamba Mungu ako upande wako. Na by the way, hiyo positivity imenisaidia, imenisaidia sana, imenisaidia sana. So my people, without wasting much time, kwa sababu hata nimechoka, nataka tu nipumzike, niweke kichwa chini, kisha kesho, as you know ya kwamba file ya huyu Kajinga kanaweza jitokeza na ya arrest, alafu yeye pia tuende tumfanye pap. Na naomba tu, hii ni ombi langu ya kwamba atupatie meeting na to meet kwa forest, tusimeet mahali popote, atupatie ka meeting ya forest, hiyo itakuwa tamu zaidi. And you don't know what I'm planning, you will come to know, because watu wamenichukulia advantage, oh, mimi ndio hii, mimi ni huruma, sijui nini. Hapana, I'm going to draw a plan. So naomba tu kwa hii call aniambia kwamba tunafaa tukutane, nitafurahia zaidi my people, kwa sababu saa hii night is penye mambo zimefika, siwezi nika act na yeye tena ati mimi ni goon. I must introduce myself before she introduces herself to me. So guys, let me call this woman. Let me call her. Who is this calling now? Somebody's calling, but sitampigia sahi. Itabidi nikate. I think, I don't know, is a strange number. Itabidi tu nikate kwanza ndio nikaweze kupigia OCPD. Na kama ni fan mwenye anapiga, tafadhali usione vibaya nikikata. Niruhusu tu nikate kwa saa hii juu I want to talk to this woman kwanza ndio niweze kuja kusikia ni kila ambacho ni nini ambacho unasema. Thank you.
Huwa sipendi kukata simu za watu. So heri iende missed call kuliko aone umedisconnect. It's always discouraging. By the way, kama utaki kushika simu ya mtu, heri usikate disconnect, ataona ni madharau. Heri uwache tu ikuwe missed call, labda atajua uko bafuni ama umeenda dukani ama umelala hujasikia. Lakini wakati ambapo anaona na unakata na umwambii why unakata, kwangu inakuanga mbaya zaidi. So that is also a lesson ambayo nimewapatia. If you do that, you're going to be very good people. So let me call this woman tusikie ni nini ambayo huyu mama anataka kuniambia. Nataka tuone huyu mama ananiambia nini. Ndio tuone huyu mama ananiambia nini. Sijui kama namba yake inaingia.
Hello.
Hello madam.
Oh, sasa umeamua kuchukua.
Hello madam.
Hello.
Nakupata madam.
Nimekutafuta siku kama sijui 3 ama 4 na hupatikani.
Madam, sasa si unajua ile simu yangu huwa inasumbuana.
Oh.
Ni simu ilikuwa na shida hiyo siku tatu hata haikuwa inaingia.
Hey, na sasa kuna ripoti nasikia eti OCS hakukufa,
Report nini hiyo madam? Ati nani hakukufa?
lakini hata mambo ya OCS nawaambia, lakini hata sikuwa nimewashirikisha mwanzoni.
Kwani madam wewe gaidi mkubwa haukushughulika na hiyo issue vizuri?
Hiyo issue hata hakuna haja niwaambie juu imenisumbua na ninafikiria ni venye nilipea na sijui watu wenye nilipea wako aje.
Madam, ati yuko hajakufa?
Nimesikia bado yuko na ile kazi ya daktari mlinimalizia vizuri.
Hiyo iliisha vizuri, hata tulimpeleka kule ulituambia.
Na venye mlimpeleka pale mlipata mwili yeyote kweli?
Yeah. Hakukuwa na mwili hapo madam. Hapo kulikuwa kumekauka.
Lakini sasa mimi chenye nashangaa sasa mtu tu vizuri yani, hata hii kazi ningefanya na nyinyi. Nyinyi huwa mnafanya tu kazi vizuri, sijui hata ni nini nilitafuta kwa hao watu.
Madamu, sisi huwa tunafanya kazi mzuri, ni ile tu sasa remuneration ndio hakuna, lakini kazi huwa tunafanya mzuri zaidi.
Sasa unajua OCS akiwa ako hai inamaanisha hata mimi siko salama tena.
Madam, sasa kwani ulijuaje ako hai? Kwani alipatikana aje?
Imagine mi aki sijui hii Deno, huyu mtu ni mtu ama ni spirit?
Mbona madam?
Juu bado yeye tu ndio nasikia yeye ndiye alimpata na ni kama alimpeleka hospitali. Sasa ni kama ana face charges akiwa hospitalini. Sasa sijui kama huyo Deno ako na waganga, sijui hata huyo Deno natamani kumjua.
Madam, si nilikuambia unipatie kazi ya huyo Deno tumtafute, lakini ulisema wewe unajua venye utampata.
Aki sahi hata nashindwa, sijui ni nani anapeana information zangu juu information ya OCS hiyo kazi nayo si kuwapea, lakini sasa imekuwa sijui ni nani anaambia huyu Deno mambo yangu, like sina amani juu kama OCS ameshikwa hata mi naweza shikwa wakati wowote. Sasa sijui ni nani, sijui ni bosses wangu, Sijui ni wenye wamenizingira, yani sijui ama yule msichana mlinipea hayuko sawa.
Nani madam Riri? Hapana, Riri hawezi kuwa hivyo. Kwanza Riri ndio mbaya zaidi, hata mimi ni afadhali.
Lakini kwa hii kesi ya OCS nayo sikuwa nimefanya na nyinyi, lakini sasa huyu Deno huyo nikimpata huyo nitamkula hata na meno.
Mm.
So before then,
Mm.
hey, nasikia niko na wasiwasi mingi na si rahisi nikuwe na wasiwasi.
Madam, wewe sema chochote chenye unataka, mimi nitakusaidia. Si umeshajua kwamba sisi hatubahatishi.
Yeah.
Chenye utasema sisi tutafanya, madam, wewe sema tu.
Sasa unajua kwa saa hii bado uhusiano yangu na bosi wangu
Mm.
haiko sawa.
Mm.
Sasa sijui ni hao mabosses ndio wanataka waning'oe kwa hii biashara, lakini mimi siwezi tolewa kwa biashara hata wafanye nini.
Madam,
Mi unaweza niingiza kwa biashara lakini kunitoa huwezi.
wewe ni mtu kubwa, wakutoeaje na wewe ni mtu kubwa.
Ai, mi mtu hawezi nitoa biashara, kitu yenye inaniingizia pesa. Kwanza hii biashara nimefanya sahii, hata ni biashara nimeifanya kwa mataifa, sio Kenya peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa biashara yangu iko at threat. Jina yangu yani mi hata sijui who is this Deno surely?
Mm.
Who is he?
Huyu Deno hata mi natamani kumjua madam, tumade, tumuue. Yaani yeye aende tu Jongomeo
Yeah, huyo mtu hafai kuishi, hafai hata kupumua.
kabisa.
Sasa hii mambo yote sijui inanitendekea juu sasa, ai, daktari wangu aki huyo mama alikuwa ananisaidia kwa mambo mengine kama kusuluhisha mambo ya hii boss, hata ni kitu angekuwa amenisuluhishia, lakini sasa
Madam, ni ukweli alikufa ama wewe ndio ulimthreaten juu kuna kitu alisema na haikutimia?
tena huyo si kumthreaten anything. Kitu nikifanya kama nimefanya, si ninakubali tu. Kama ya OCS si nilifanya, si niliwaambia tu kuambia nimefanya.
Mm. Oh.
Daktari si kumthreaten.
Mm.
So mimi kama kuna kitu siwezi shuhudia na macho yangu ni kuwekwa pingu, hiyo hapana.
Mm.
Nataka kwa sahii niko na passport, niko na kila kitu, niko na pesa, lakini sasa siwezi jua OCS ameshapayuka mambo gani na gani.
Mm. Mm.
Nilikuwa nataka nitoke hapa Kenya kidogo, nipumzike pumzike, kukitulia nirudi.
Oh, madam, yani unataka kuhepa Kenya.
Si kuhepa, ni kutoka tu kidogo, kwani nahepa nini?
Utapanda ndege ama tukuje tukuzindikishe?
Hiyo ndege sikuwa nataka nitumie kwa saa hii juu sijui OCS amepayuka maneno gani. Na unaona hiyo mambo ya kushikwa airport, hizo ni embarrassment zenye ai, mi level yangu iko juu sana, siwezi tolerate such a nonsense.
Mbona?
So
Kwa hivyo madamu, unapanga aje? Ulikuwa unataka aje? Unataka kutoka Kenya kwa njia gani? Na kutoka Kenya labda ni kwa airport ama utoke na meli. Unataka kutoka na gani?
Naweza toka na meli, naweza vuka hii boda ya Malaba, bora nikuwe nimetoka Kenya. Nitapandia ndege kwa airport either ya Tanzania ama ya Uganda, lakini Tanzania pia siku hizi tangu anze hizo vita zao hata sitaki airport ya Tanzania. Nataka mnivukishe na Uganda, hata nikipitia na huko Congo. Nataka tu kwanza nitoke Kenya,
Mm.
like urgently.
Kwani madam, kuna venye umekuwa threatened ama ni vipi?
I just need to get out of Kenya urgently, like ni kitu urgent.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, sifai kukaa hapa.
Mm.
Nimefanya kwa forces miaka mingi na ninajua wakati mambo si nzuri.
Mm. Mm.
So nataka mnitafutie mtu mwenye atanisaidia kutoka hapa like urgently, hata kama ikuwe na meli ikuwe na nini, mtu tu reliable.
Mm. Oh, madam, nilikuwa nasoma history. Unataka tukuepeshe venye Raila aliepeshwa 82.
Hata kama ni hivyo, Hata kama like nataka ni happy.
Si useme tu ni kuepa madhe, si kutoka. Sema tu we ni jangili tunajua. Sema unataka kuepa, tukuepeshe.
Mimi sijasema kuhepa, nataka kutoka. I'm a Kenyan by birth and citizenship in Kenya is my right. So si happy, natoka, naenda kupumzika.
Na sasa madam, kama uhepi, mbona tukutafutie mtu mwenye atakutoa kisiri?
After all nimeinvest sana.
Si uende tu airport na ukate tikiti na uko na pesa na uende penye unataka kuenda.
Fanya hivi, maybe I'm talking to the wrong person. Kama huna any connection to that, just let me know, nitafute venye nitajisaidia.
Okay, pole madam.
Si hata mambo ya OCS nilifanya bila kuwajulisha.
Na si unaona imefail. We, si umesema OCS bado ako hai. Kama ungetupatia hiyo kazi janta tungeimaliza. OCS hiyo angekuwa kaburini, angekuwa na kulwa na vidudu.
Hata kuhepeshwa, si alihepeshwa bila nyinyi kunisupport.
Ni sawa, lakini haikukamilika. Si unaona sahii anataka kufanya uwepe Kenya na venye uko na mali nyingi huku madam. Si utaniachia hizo mali zako?
Kenya niko na mali na hata nchi jirani pia nimeinvest.
Lakini si utaniachia hiyo mali madam, mi nikulindie ama?
Mimi niko na watoto, nikuachie mali? Kwani we ni mmoja ya watoto wangu?
Madam.
Hai, mi mali yangu afadhali hata ni like me of the business nafanya zile ni vitu liquidity value zao ziko very high. Anytime I can convert everything into cash.
Na sasa madam.
Pia another thing, me most of my companies huwezi jua ni yangu juu sijaregister na jina yangu. Hata nikish
Halo madam. Madam, ni kusikupati kwani huko kwa matajiri hakuna network?
Halo? Tafuta venye utafika kwa matajiri. Network iko tu, ni kwa nyinyi maskini.
Sawa.
Mi siwezi kosa network.
Madam yangu ilikuwa sawa.
Network ikiwa mbaya, hiyo automatically ni yako. My network cannot be bad, ni yako.
Sawa madam, ni yangu.
Yeah. So kama haujui mtu yeyote mwenye anaweza nisaidia, wacha nitafute na njia zingine.
Hapana madam, si unaona hii kazi yenye wewe unapatia watu wengine wanakufailisha. Madam, ukipatia mtu mwingine kazi itafail na utashikwa.
By then naona uko na point hapo. Wacha nifanye kazi na wewe kwa sahii, juu kazi zenye mmenifanyia kweli zimekuwa sawa.
Nitaongea na Bravo, nimwambie Bravo akutafutie msee mpoa. Si huyu msee lazima ajue kuendesha boat.
Yeah.
Ile boti ya mbio inaitwangwa speedboat, si ndio? Hello madam. Madam. Madam umeenda wapi? Hello?
Nilikuwa napokea simu ingine. I have a lot of lines.
Hey, madam.
Yeah.
Sawa tu.
Nilikuwa niko kwa simu ile professional.
Oh.
Yeah.
So
So lazima tu ningeishika hii, nilikuwa nimeweka on hold.
sawa madam. Sasa madam, si tufanye hivi.
Yeah.
Sisi tutafute mtu kisha mi naonelea uwepe na Lake Victoria.
Yeah.
Ukiingia hapo Migingo, unaenda Migingo alafu unaingia Uganda.
Naweza pitia Uganda, sitaki Tanzania.
Sasa juu wewe hata unakaa mu Uganda kisura.
Ehe. Sura yangu imekuhusu na nini?
Pole madam, pole.
We mtu mwenye hata unakaa hata hujui wa biological dad, uko na right gani kuongea juu ya sura yangu? Haya, tuendelee.
Pole madam.
Ehe.
Nilikuwa naona tu, yani hiyo ni venye nakuelezea. Sasa unaona ukiingia Uganda, usinini na Uganda kwa sababu Uganda iko karibu na Kenya, unaweza patikana.
Yeah.
Uchukue basi kwa sababu basi kutoka Uganda kuna vile inaweza fika Kongo ama Rwanda.
Hata Ethiopia.
Ama Ethiopia, lakini juu si uko na connection Ethiopia na uko na connection Congo.
Hata Rwanda niko na connection.
Sasa wewe ongea na mabeshte wako wale watu mnafanya nao kazi wenye wako hizo nchi, alafu wakukatie ndege na jina.
Yeah.